Okay, tunaendelea kusonga mbele. Sasa leo tunajikumbusha kidogo zile hatua nzuri na msingi imara wa awali kwa mtu ambaye anajifunza gita ndo anaanza. Moja kwa moja tambua mishiko. Kuna mishiko ambaye ni mikubwa, yani kuna mishiko mama, yani kuna mishiko zaliwa, iko mishiko tatu. Kuna A shape, kuna C shape, alafu kuna E shape. Kuna mishiko mama iko mitatu, kuna A shape, kuna C shape, kuna E shape. Kwa majina ya kienyeji tunaweza tukasema kuna I, kuna V, kuna C. Sasa zinashikwa tu kawaida kabisa, ambaye A shape unaweka tu kidole kimoja hivi kinagusa nyuzi zote nne kwenye fleti moja, zinalia hivi. A shape, A shape. C shape inashikwa hapa hapa kwenye A shape, C shape inashikwa, unaanza na kidole hiki, kidole namba 2, unakuja kwenye uzi namba 2. Alafu unakuja kidole namba 1 kinashika uzi namba 3, alafu kinakuja hiki kidole cha tatu kinashika uzi namba 4. Unapiga inalia hivi. Hii ndo C shape. Kumbuka hiki kidole kinashika uzi namba 3 kwenye fret yake, alafu kidole hiki kinashika uzi namba 2 peke yake kwenye fret yake, na hiki kinashika uzi namba 4 kwenye fret yake. Kwa hiyo ina saundi. Hii ni C shape, tunaweza tukaita kwa jina la kienyeji V. C shape. Alafu kuna A shape. Unashika tu kwa nyuzi zote kuanzia uzi namba 4 mpaka wa kwanza kwenye fleti moja kwa kidole kimoja. Hii inaitwa A shape au I. C shape okay. Unaweza shika hizi nyuzi zote tatu kwa hiki kidole kimoja kuanzia uzi wa kwanza mpaka uzi wa tatu kwenye fleti yake. Alafu nakuja kidole kinachofuata kinashika uzi namba 2 peke yake kwenye fleti yake, na hiki kidole kinachofuata kinashika uzi namba 4 peke yake kwenye fleti yake. Unapiga ina sound. Hii ni C shape au kwa jina lingine la kienyeji tunaweza tukasema ni V. Alafu tunakuja tunamalizia na E shape, ambaye hii E shape unashika tulivyotoka hapa kwenye A shape tumekuja kwenye C shape, tumekuja kwenye E shape. Unashika tu kidole cha kwenye fret yake. Kutoka hapa kwenye A shape unahesabu 1, 2, 3, ndio unakuja kuanzia hapa.
Unashika hiki kidole cha kwanza kinashika uzi namba 1 na namba 2 pekee. Namba 1 na namba 2 pekee kwenye fret yake. Alafu kidole kinachofuata kinashika uzi namba 3 peke yake kwenye fret yake. Alafu kidole tena kinachofuata kinashika uzi namba 4 peke yake kwenye fret yake. Kwa hiyo inakuwa ina sound hivi. Hii ni E shape, au kwa jina lingine la kienyeji tunaweza tukaita M. Narudia, hiki kidole cha kwanza kinashika uzi namba 1 na namba 2 zote zilie kwenye fret yake peke yake. Na hiki kidole kinachofuata kinashika uzi namba 3 kwenye fret yake peke yake. Na kidole kinachofuata kinashika uzi namba 4 kwenye fret yake peke yake. Ina saundi hivi. Kwa hapa kwenye mshiko wetu mahali tunaanzia, hapa ndio namba 1 yetu. Kwenye A shape hii ndio namba 1, alafu kwenye C shape ni namba 4, alafu namba 5 kwenye E shape. Naomba unielewe, narudia. Namba 1 ni hapa kwenye A shape. A shape mahali tunaanzia ndo namba 1 yetu. Namba 2 iko kwenye C, namba 4 iko kwenye C shape na namba 5 iko kwenye E shape. C shape namba 4, namba 5 iko kwenye E shape. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza mziki wa kwanza ambao tunaweza tukajifunzia. Lazima unapotaka kujifunza gita la, yani malengo yako yakiwa yanaenda kwenye lead guitar, lazima ujue kupiga rhythm vizuri. Sasa msingi wa rhythm ndio utakao kutengenezea mazingira mazuri ya wewe kuja kufanya lead guitar nzuri. Sasa katika mishiko yetu hii mitatu tuliyojifunza, tutatengeneza mziki sasa kwa kupiga rhythm. Kwa hiyo tutaanza A shape, A shape, A shape, C shape, E shape. Kwa hiyo unapiga ukishika tu A shape unapiga tundun den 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 tundun den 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 tundun den den den, sawa? Tundun den den den, yaani ukifika mwisho tena unapandisha tundun den, alafu tundun den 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 den, sawa? Kwa hiyo unafanya tundun den den den, hiyo ni A shape. Unakuja kwenye C shape tundun den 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 tundun den den, sawa? Tundun den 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 tundun den den, alafu tundun den den den. Hii A shape na E shape inafanana. Dun den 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 dun dun den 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 dun den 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 dun dun den dun den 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 dun dun den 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 dun den den. Kwa sasa utajifunza tu kupiga taratibu mpaka upate mwendo mzuri. Kwa hiyo usilazimishe sana kwenda haraka, kwa sababu kila kitu kinakuwaga na hatua. Kwa hiyo unakuwa unapiga hivyo kidogo kidogo, dun den den, unapanga tena dun dun den den den, alafu tena dun dun den den den, unarudi tena 4 dun dun den den den, unaanza kwenda hivyo hivyo haraka haraka, baadaye unaanza kupata mwendo dun dun den den den. Haya, hapa hapa sisi tumeshika kwenye A shape, unaweza ukaongezea kwa kwenda huku ukafanya tu vizuri, sio lazima uje hapa, kwa sababu hii hapa, hii hapa na hii hapa ni yote ni 5. Hii ni 5 na hii ni 5, isipokuwa hizi tunatofautiana octave. Hii ni octave ya chini, hii ni octave ya juu. Kwa hiyo unaweza ukafanya tun tun den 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 tun den den tun tun den den. Hii na hii ni mshiko mmoja. Kwa 1 4 Tena 1 I shape, C shape, C shape ya pili, unarudi tena C shape ya kwanza, unaanza tena moja I V V V, unarudi tena A shape, A shape, C shape, C shape ya pili, C shape ya kwanza, A shape, C shape ya kwanza, C shape ya pili, C shape ya kwanza, A shape, C shape ya kwanza, C shape ya pili, C shape ya kwanza, hivyo. Kwa hiyo hivyo unakuwa unaenda hivyo hivyo taratibu vizuri mpaka unapata mwendo. Gita linaendaga hivyo. Huu ndio msingi wa gita ambao ukijifunza hivi vitu, ukajifunza kupiga rhythm vizuri, itakusaidia sana baadaye unakuwa mpiga solo mzuri. Maana huku ndiko utakapoanza kuzalisha sasa skeli zako na mishiko yako ambayo utapata kwenye gita. Mungu akubariki sana. Huu ni utangulizi mzuri ambao utakupa wewe msingi imara katika kufanya gita lako zuri kabisa. Mungu akubariki, Mungu akubariki, tuko pamoja.